Zaidi. Wimbo uliosikika hewani ni kutoka kwake, anaitwa Pastor Richard. Huduma yake inaitwa Moto wa Yesu, na wimbo huu ni wa baraka sana, lakini pia na kwaya yake ambayo anafanya vizuri vizuri kweli kweli. Na Jumapili ya leo imekuwa imempendeza Mungu tuweze kuwa pamoja na kuweza kuzungumza pamoja, lakini pia tuweze kujifunza vitu vingi. Nadhani leo ana somo nzuri sana kwa wewe mwanandoa, kama unanisikiliza basi huenda ukapata kitu kikubwa sana. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Amina, amina, amina. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana. Wote karibuni sana, ambao ndo mara yenu ya kwanza kuanza kunifuatilia katika kipindi cha neno la Mungu. Naitwa Pastor Richard kutoka Morogoro, VETA Dakawa. Nipo Morogoro, VETA Dakawa, wilaya ya Kilosa, kata ya Mbigili, kijiji cha Mateseni. Karibu sana popote ulipo. Acha nikaombe kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya kutupa tena siku nyingine kunikutanisha na watoto wako kutoka sehemu mbalimbali na maelfu ya watu ambao wananisikiliza wakati huu wakiwa wametega sikio kwenda kusikiliza kipindi hiki cha neno la Mungu. Nendo kakutane na ndoa ambayo ipo katika kipindi kigumu wakati huu. Ninapoenda kufundisha, ukaiponye hii ndoa na kuitoa kwenye roho zozote za matatizo katika jina la Yesu, amen. Neno la Mungu linasema kwamba kila apendaye mafundisho, Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa kabisa. Mtu hatadhibitika kwa njia ya uovu. Jina la mwenye haki halitaondolewa kamwe. Mwanamke mwema ni taji ya mmewe, bali aiaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu ni hadaa. Karibu sana sana. Apendaye mafundisho hupenda kitu kilicho kizuri sana. Hakika njia za mtu hazitadhibitika kwa uovu wake. Hili ni neno la Mungu. Leo nafundisha somo linalenga watu wanaopita kwenye mahusiano pia na watu waliomo kwenye ndoa, watu waliopo kwenye uchumba na watu waliomo kwenye ndoa. Somo hili linaitwa mambo yanayovunja ndoa zetu au yanayovunja mahusiano. Na vitu vingi ambavyo huwa vinasababisha mahusiano yako yavunjike ni vitu vidogo vidogo sana kiasi kwamba unaweza ukavidharau, au uchumba wako uvunjike, au ndoa yako ivunjike. Kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo vinaweza vikasababisha ndoa yako ikavunjika. Kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo vinaweza vikasababisha uchumba wako ukavunjika. Nimeamua nilete hili somo. Nimepokea nani message nyingi sana. Wanasema, baba, hebu fundisha somo hili. Mimi napita kwenye changamoto fulani. Mimi nilikuwa kwenye mahusiano, lakini sasa hivi nime wanaume kama watano, kila mwanaume naye anza naye mahusiano ananiacha. Nimepokea malalamiko mengi sana ya watu kuvunjika kwa mahusiano, uchumba. Nikasema acha leo hii niweze kwenda kusema, inawezekana baadhi ya wale waliotuma wamewawakilisha na wengine ambao wapo wanapita katika kipindi hiki cha mahusiano yao kuwa yanavunjika na uchumba wao kuwa unavunjika pasipokuwa na sababu. Na ninaamini kila mmoja anapoanzisha mahusiano anatamani afike kwenye ndoa, na kila mmoja aliyopo kwenye ndoa anatamani kuiona ndoa yake inasimama, hataki kuona ndoa yake inavunjika. Sasa karibu nifuatilie, naenda kutaja haya mambo haraka haraka na utakuwa pamoja nami, unaweza ukaandika popote. Jambo la kwanza ambalo linasababisha mahusiano yavunjike, uchumba au ndoa ivunjike, ni kutokuwa na mawasiliano ya karibu kati ya wewe na mwenzi wako wa maisha. Kutokuwa na mawasiliano ya karibu kati ya wewe na mwenzi wako wa maisha. Hii hali inasababisha mahusiano yenu yavunjike. Muwe mpo karibu. Kama mawasiliano yenu hayako vizuri, lazima hii inaweza kusababisha mahusiano yenu yanaweza yakavunjika. Kwa hiyo tengeneza mawasiliano yenu yawe hai. Mwenye kuyafufua mawasiliano ni wewe mwenyewe. Ya pili, kutojali maumivu ya mwenzi wako. Kama ni mtu ambaye hujali maumivu ya mwenzi wako, Inaweza kusababisha ndoa yako ikavunjika au uchumba wako ukavunjika. Jambo la tatu, ubishi usiokuwa na maana. Ukiwa mtu mbishi tu usiokuwa na maana, ubishi wako ni ule ubishi usiokuwa na maana. Kuna ubishi mwingine una maana, lakini kuna ubishi mwingine hauna maana. Unajikuta unabisha tu unabisha tu, utasababisha mchumba wako atakuacha, au mume wako anaweza akakuacha, au mke wako anaweza akakuacha kutokana na ule ubishi wako. Na kitu kingine, kupenda kujihesabia haki wewe mwenyewe. Ukiwa mtu wa kupenda kujihesabia haki wewe mwenyewe, utasababisha mume wako au mke wako, mchumba wako akuache, kwa sababu chochote unachoona wewe unamtuhumu mwenzako ndio mwenye makosa, lakini wewe kujiona mapungufu yako au kujiona madhaifu yako hutaki. Mwenzako akikwambia wewe umekosa, hautaki. Unatamani kila siku wewe ujione wewe ndio mwenye haki siku zote, lakini siku zote kubali na wewe inawezekana unapita kwenye madhaifu, lakini wewe unapenda kujihesabia haki. Inasababisha ndoa yako inakuwa na shida, na unaweza ukasababisha ndoa kabisa ikavunjika, alafu baadaye ukasema pepo limeingia, au ndoa yako sijui kuna nyumba ndogo inaingilia, kumbe ni wewe mwenyewe unasababisha hiyo. Ya tano, kutokubali makosa. Wapo watu ambao hata akiwa amekosa ataendelea kusema uongo, mimi sijafanya kabisa, mume wangu sijafanya kabisa, labda tumuulize mfanyakazi wa ndani, labda sijui dada, sijui nini. Kubali tu, ukiwa umekosa kubali, ili kusababisha ndoa yako iwe hai. Ya sita, kutokuwa na roho ya msamaha. Wapo wengi sana. Binti mmoja akaniambiaje, baba, mimi namsamaha mpenzi wangu, hata akinikosea huwa simuombi msamaha. Hii ni shida sana kwa wale wote wenye mioyo ya kutokuomba msamaha. Kubali kuomba msamaha unapokuwa umekosa. Hii italinda mahusiano yako na itasababisha mahusiano yako yasivunjike. Ya saba, kutokuwa mwazi kwa mwenzi wako. Ya nane, usaliti wa mapenzi. Ya tisa, kuigiza unampenda. Yaani wengi wamekuwa wakiigiza wanakupenda, kumbe upendo wao ni uongo. Kuna kitu anakitaka kwako alafu baadaye anakuacha. Hii ni hatari sana ukiwa unaigiza kwenye mahusiano. Mahusiano yanatakiwa usiigize. Kama umeamua kupenda, penda kabisa. Na kwenye ndoa hutakiwi uingie kwenye ndoa kwa kuigiza. Ukiingia kwenye ndoa kwa kuigiza, kama wale wacheza movie, utajikuta ndoa yako inakuwa na shida. Ya 10, kutokumheshimu mwenzi wako. Kutokumheshimu mwenzi wako inaweza kuvunja mahusiano yako. Ya 11, kuwa mjuaji. Kila kitu wewe unajifanya unajua. Ukiwa mjuaji kila kitu wewe unajua. Mwanangu hilo najua. Mimi mbona naijua? Hilo mbona najua? Mwisho wa siku mtu anakuchoka, anakuacha kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo. 12, kutokumtambua uthamani, kutokutambua uthamani wa mwenzi wako katika maisha yako, kutokujua uthamani. Yaani wewe awe anaumwa hujali, awe yupo kwenye msongo wa mawazo hujali, kutokujali maumivu yake. Kwa hiyo kuwa makini. Ya 13, kuwa jeuri. Kuwa jeuri inasababisha mahusiano kutokuwa. 14, kutokuwa na kifua cha kuficha mambo ya nyumbani, maanisha ya chumbani, yaani mambo ya ndani. Mmekula dagaa wewe na mume wako, hiyo ni wewe na mume wako, sio mpaka mashoga zako naenda kuambia huko. Umepita sijui mume wako ameenda sijui amekopa, ni wewe na mume wako. Anapita hivi ni nyie wawili, sio uanze kuwa unatangaza hivi. Yaani sasa hivi mume wangu ana madeni baba, mama, sasa hivi yani tuna madeni, tunadaiwa kila kona. Sasa nani unamtangazia? Ni mambo yenu, kama nyie mnaishi hivyo katika madeni ni nyinyi, sio kuanza kutangaza. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kuwa na kifua cha kuhifadhi siri. Hii hali itasababisha mahusiano yako kuwa hai. Kingine ya 15, kutokujali watu wa nyumbani kwako, kutokujali ndugu zako, watoto wako. Yaani mume wako mwenyewe unakuwa hujali, uko busy kiasi kwamba hata muda wa kukaa na mume wako huna, uko busy kiasi kwamba hata muda wa kukaa na mke wako hauna. Unasababisha haya mahusiano yako yavunjike. 16, kujiamulia kufanya mambo bila kumshauri. Kujiamulia tu kila kitu, yaani unajiona kama uko single, kumbe tayari mmeshaoana. Kwa hiyo lazima mshirikishe mwenzako. Unajikuta wewe kila kitu unajiamulia kufanya mwenyewe, unajiamulia mwenyewe, haumwagi mwenzako, umshirikishi mwenzako. Unajikuta ukiamka tu asubuhi leo mimi, yaani linalokuja kichwani wewe mwenyewe unalifanya. Unasababisha yaani mwenzako anaweza akakuchoka akasema, sasa kama mimi umenioa alafu unishirikishi, basi hebu kaa basi nayo mawazo yako, anakuachia nyumba na watoto.
Na wengine watu wanakimbia mpaka na watoto kabisa, wanatelekezea. Ya 17, 16, kujiamulia kufanya vitu bila ushauri wa pamoja. Ya 17, kutokuwa na faraja kwa mwenzi wako akiwa katika mawazo. Kutokuwa na faraja kwa mwenzi wako akiwa katika mawazo. Yaani mwenzako yupo katika changamoto mbalimbali anazipitia, wewe ndo kwanza hata kumfariji ndo naona muongezea changamoto zingine. Hiyo inasababisha mahusiano yavunjike. 18, kutokumridhisha mwenzi wako kimapenzi. Kutokumridhisha mpenzi wako, mke wako, mume wako katika tendo la ndoa. Unapoingia katika tendo la ndoa unakuwa huwezi kumridhisha mke wako au mume wako. Hii inasababisha ndoa yako kuvunjika, kutokumridhisha mke wako. 19, kuwa na amri kwa mwenzi wako. Ukiwa unamwamrisha mke wako au mume wako, atakuacha kwa sababu ya amri zako. Nikirudi nikute mafanya, nikirudi nikute mfanye. Elewa hiyo ni mke wako hiyo, sio kwa kumwamrisha, sio kwa kumwamrisha. Ukiendelea kumwamrisha itasababisha ndoa inavunjika. Hapo utaanza kutafuta sijui nyumba ndogo, utaanza kusema sijui kuna mchawi ameingia kwenye ndoa yetu, sijui nini, kumbe ni wewe mwenyewe umeisababisha. Haya ni maarifa ambayo ninakupatia bure kabisa. 20, ugomvi wa muda mrefu usiokuwa na suluhu. Kuna watu mpaka sasa hivi naongea wana ugomvi ndani, yaani ule ugomvi wao hujawahi kupata ufumbuzi. Sasa kupitia hili somo wewe achia huo ugomvi ukasamehe, ili ndoa yako ipone. Hiyo ni ndoa, sio uchumba. Hiyo ni ndoa, na kama ni ndoa basi na kibali cha Mungu cha kwamba nyie mmeshakuwa mwili mmoja. Unaona? Kwa hiyo kama mna ugomvi wenu wa muda mrefu, amua kusamehe. 21, kuwa na ahadi za uongo. Kila siku umekuwa mtu wa kumwahidi mwenzako, kuwa mtu wa kumwahidi kila siku utimizi, atakuacha. Nitakuoa, tutaoana, nitakuoa, tutafunga ndoa, lakini hutimizi kuoana, kufunga ndoa, nitatoa mahari.